Bwana Mungu ni mwema. Tunakutana katika simulizi mpya kwa mara nyingine. Mimi naitwa Uncle G. Ni mkasa wa kweli. Mwanadada anasema bwana, mimi bosi unaniadhibu na mshedede kwa nini? Lakini uvumilivu unamshinda mwanadada. Mshedede wa bosi inakuwa adhabu yenye utamu kwelikweli. Unajua adhabu yenye utamu wewe? Unajua adhabu yenye utamu? Unajua mshedede? Nikukaribishe katika sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Uncle G. 0622968539. Acha kuhangaika na stress. Ni test moja kwa moja, ni kutubonge WhatsApp, tupige stories hapa na pale, ambaye unanipenda na mimi pia nakupenda bwana. Yes.
Mara muda kanichoka burudani, mpaka mkali tubaki uvumilivu umenishinda beba love, sikukwambia
Ni mkasa wa kweli, lakini nikushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia simulizi za Uncle G popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania.
nilijua SMS phone call mpaka night. Oh baby boy,
Ni washukuru sana wa Kenya kwa kunisapoti kwa namna moja ama nyingine. Hakika Mungu ni mwema. Bora hii story ni simulizi nzuri. Mwanamke alifanya makosa sarabusa na mwadhibu kwa mshedede. Mahaba ni huwe. Kama upo single nikupe pole yako. Kama upo na mwenza hakikisha una enjoy naye. Yes bwana, usife kwa stress, mimi nipo. 0622968539. Nitumie meseji tubonge. Mimi Uncle G nikukaribishe katika sehemu ya kwanza.
Nakiri na kusema kwamba baby I love you, nachohitaji pendo lako la dhati, ukikubali baby mimi nitapata raha. Oh my baby boy, usishangae kukwambia hisia nilizo nazo, labda ukaniona kicheche, fikira hizo baby naomba achana nazo. Oh my baby boy,
Msikilizaji, yani mapenzi kidodo mtu jamani, mapenzi kidodo mtu. Bwana, mimi nilikuwa nasikiaga tu habari kwamba makazini kuna uwezekano mkubwa bosi kumtaka mfanyakazi kimapenzi. Mimi nikawa na dharau tu, mara nyingi nikawa na wajibu kwamba hapana, ukiwa na vyeti vizuri bosi hawezi kukudharau. Lakini huwezi amini msikilizaji, na vyeti vyangu vya division 1 kwa form 4 na division form 6 form division 1 form 6 pamoja na GPA ya 4.0 chuo kikuu, bado nilishia kukalia mshedede, mshedede wa mtu ambaye alifika darasa la 7. Kweli pesa ni alamu jamani. Ndoto zangu zikiwa ni kuwa na mwanaume mwenye elimu kunizidi na pesa nyingi, lakini bwana, siwezi kusahau. Bwana, kwenye kampuni ya J Family nikafanikiwa kupata kazi ya kuwa mhasibu wa kampuni. Yaani mimi ndo kwanza nasimamia mahesabu yote ya kampuni yetu. Nilipata kazi kirahisi sana. Bosi aliponiona nikijibu maswali vizuri, aliniambia nimepita tayari nimepita bwana. Lakini huwezi amini, kipi nilipoingia tu kazini, alikuwa akiniona ananichekea chekea kila akiniona. Mimi sikumuelewa. Nikawa na mimi nacheka nikijua tu ni upendo wa bosi. Shida ilikuja kutokea pale Nilipoangukia kwenye hasara ya 900,000 kwenye kampuni, nilikuwa nishachanganya kwenye malipo bwana. Nilichanganyikiwa. Asubuhi na mapema nikasikia nimefuatwa na manager akiniambia bosi anakuhitaji ofisini kwake. Nilitetemeka msikilizaji, nikasema leo nafukuzwa kazi. Nilienda mpaka ofisini nikamkuta amekaa ameshika tama, anaonekana mwenye stress sana. Bosi, shikamoo. Marahaba. Niliendelea kusimama na nikimtazama bosi kwa sekunde kadhaa, akaniambia kaa hapo kwanza. Niliketi msikilizaji, natetemeka. Akavua miwani kwanza. Sema, wewe hivi unataka nifunge kampuni? Nilizidi kutetemeka sana bila kujibu. Yaani binti wewe, nilijua una akili timamu, kumbe umejaliwa tu makalio makubwa. Nilijikuta nimekubali kukupa ajira kwa sababu una shepu nzuri, kumbe nilikuwa najidanganya. Mimi nashangaa, kumbe nimeajiriwa kwa sababu ya kalio, kwa sababu nina shepu nzuri ndio maana nimepewa kazi. Wewe, yani mimi naongea alafu wewe unakaa kimya, hizo si ni dharau? Bosi alifoka. Nilishtuka nikasema, bosi, naomba nisamee, naomba unisamee bosi wangu, bosi kubwa. Sema nikusamee nini? Nikusamee kwenye pesa? Unafikiri mimi ndo nenda kudai? Ni kampuni. Unadhani mimi kwenye kampuni nipo peke yangu? Nikapiga magoti nikasema bosi. Akasema lideni magoti ya saidi, weka 900,000 hapo ondoke. Sema 900,000 niliona ni kubwa sana msikilizaji. Ilikuwa zaidi ya mshahara wangu wa mwezi. Sikujua nitaipata wapi. Kwa namna nilivyokuwa wa kwanza kwa nimepata kazi kwa mara ya kwanza, niliendelea kutafakari. Wewe ondoka ukafikiria, kisha utachagua ulipe cash au ukafutwa mshahara wako utakuwa unafanya kazi bure, utakuwa unaifanyia kanisa, utakuwa unafanya kazi na ulipwi kwa miezi miwili. Alifunua laptop yake pale na kuendelea na kazi zake. Nilipoinuka na kuondoka, nimefika mlangoni nageuka nikashangaa, anaiangalia makalio yangu. Nilitoka kwa kuogopa, maana niliogopa sana, na vile nimejazia. Basi nikarudi ofisini kwangu. Nimefika na kuta SMS kwenye simu yangu. Nilipoisoma nilibaki nimeduaa tu. Bosi alinitumia meseji akasema, adhabu inayokuhusu na kuhakikishia ni aidha ujute au shokolo. Ilikuwa SMS kutoka kwa bosi. Nilianza upya kuogopa. Nikamuuliza ni adhabu gani bosi? Bosi akukawia kunijibu. Akaniambia ulichagua wewe, ila kuna adhabu tano ambazo ndizo zitamaliza deni, au ulipe pesa au ukatwe mshahara. Nikasema bosi, sijakuelewa. Akaniambia utanielewa tu, ukitaka kuelewa vizuri nipigie simu usiku saa 3 kisha nitakuelewesha. Nikasema da, sawa bosi. Tuliendelea na kazi za ofisini kama kawaida. Nilikuwa na msongo wa mawazo sana, na kipindi hichi nilikuwa sina mpenzi, ila kuna kijana alikuwa ananitongoza, bado sikumkubalia. Saa 10 jioni yule kijana alinipigia akaniuliza naendeleaje. Nikamjibu mimi siko vizuri. Akaniuliza shida nini mama wangu? Nikamwambia nimepata shoti ya 900,000 kazini, ninatakiwa kulipa. Akasema du, itakuwaje? Nikasema sijielewi, nimechanganyikiwa hapa. Yule kijana akaniambia pole sana. Nikasema asante. Alikaa kimya, maana alihisi nataka kumuomba.
Ikabidi na mimi nimuombe kweli. Nikasema vipi lakini unaweza kunisaidia? Nashangaa natumiwa emoji za kucheka zikasindikizwa na maandishi. Akasema hiyo 900,000 hata kuishika sijawahi kuishika kabisa maisha yangu yote. Duh, nikajua hapa msaada ni sifuri. Basi mimi nikamwambia poa. Alipokaa kimya nikaendelea na shughuli zangu, maana muda huo nishafika nyumbani tayari. Ilipofika usiku sana, nilikuwa naogopa kumtafuta bosi na waza nitamwambia nini, ila kwa bahati akanipigia. Ilikuwa kama saa 3:30 hivi. Nilikwambia unitafute, hujanitafuta. Nikasema jamani bosi, sorry bosi wangu, niliogopa kukupigia. Bosi akaniambia sasa unaniogopa nini? Alafu hapo sauti sasa akishusha ikiwa kama anabembeleza hivi. Nikamwambia wewe ni bosi wangu bwana, najua nimeshakupa hasara kubwa, naogopa. Alafu kingine usiku kupigia hivyo unaweza kuwa na mkeo. Akasema mke gani? Mimi mke wangu anaishi kivyake, huwa anatunza tu watoto, nilishampatiaga talaka kitambo sana. Akaniambia ndio, nipigie simu muda wowote ule unielezee mambo yako, ondoa hofu. Nikasema sasa wewe mwingine. Akaniambia sasa hivi sitaki kuoa sasa hivi. Sitaki kuoa mwembamba, maana yule wa kwanza alikuwa mwembamba. Nataka mwenye mzigo kama wa kwako. Ke, nilishtuka. Nikasema mzigo? Mzigo gani huo? Akanambia akitembea tikise kwa nyuma kidogo. Nilicheka, nilifurahi na kenua meno. Bosi alikuwa na vituko jamani, ila akanikatisha. Unacheka nini wakati unadaiwa? Nikasita, nikasema sorry wewe, do wewe ndio umenichekesha jamani. Akacheka kidogo. Sema vipi sasa unalipaje binti? Nikasema sijui bosi. Akaniambia, nikasema niambie unataka nilipeje? Akasema nikate mshahara wako 450,000 kwa miezi miwili au una cash? Nikasema jamani bosi, keshi sina, naomba unikate, lakini sio pesa nyingi hivi jamani, fanya 225,000 walau kwa miezi 4. Bosi alikaa kimya kwa sekunde, akasema kuna adhabu nimetafakari ambayo inakufaa bila kulipa cash. Nikasema vipi hiyo? Hiyo ni nzuri jamani. Ehe, niambie ni adhabu gani hiyo bosi wangu? Akaniambia kukuchapa fimbo tatu tatu mwezi mzima ila za makalio. Nikasema bosi jamani, bosi jamani, makalio yangu mepesi, utayaumiza eti. Akaniambia inategemea unataka fimbo ya mti au fimbo ya wanyama, zote zinachapwa vizuri. Hapo ndo nilimuelewa, kumbe bosi ameshatamani kitu kingine. Nikavuta pumzi kwanza, nikamwambia haya masuala sikujua yapo, kumbe ni kweli. Akasema masuala gani? Nikasema bosi kutaka wafanyakazi wao kimapenzi. Bosi alicheka kwa nguvu, akasema sasa ni adhabu, si ni adhabu, mimi nakupa adhabu. Du, ananipa adhabu. Nikasema adhabu gani hiyo kwanza? Nikasema anyway, naomba unikate mshahara wangu bosi wangu. Akanambia sawa, nakutania tu bwana. Basi nikasema okay, usiku mwema. Akaniambia na kwako pia. Basi asubuhi na mapema niliamka nikajiandaa kuelekea kazini. Kama kawaida. Nilipofika niliingia ofisini kwangu bwana, nikawa naangalia angalia mahesabu na kuingiza kwenye rekodi maalum ya kampuni. Baada ya muda niligundua kuna document inatakiwa nipeleke kwa bosi. Nikachukua na kuelekea ofisini kwa bosi. Nilipofika nilimkuta ameketi anatumia kipakatishi chake pale. Nikamsalimia, nikaweka ile faili juu ya meza, nikageuka kupiga hatua kuelekea nje. Nilipokaribia mlangoni akaniita, akasema Rayuni. Nikashtuka, nikasema abe bosi. Hapo namtazama, Akasema naomba unisamehe sana, naomba unisamehe kwa maneno yangu ya jana. Nikabaki nimeduaa kidogo. Nikasema nikusamehe nini bosi? Akasema jinsi tulivyokuwa tunaongea kwenye simu, kuna kauli niliongea, lakini baadaye nilipotafakari niligundua sijaongea vizuri kwako. Nikatafakari. Sikuona kosa kubwa la bosi alilokuwa anaongelea pale, ukizingatia yale ya jana mengi yalikuwa na kama utani tu. Akaniambia nilikuongelesha mambo ambayo sio vyema kuyaongea na mfanyakazi wangu, naomba sana unisamehe sana. Nikamtazama bosi, uso wake haukuonyesha kuona nuru, alikuwa na majuto. Nikamwambia bosi, bosi hukuongea chochote kibaya, lakini pia nakumbuka ni kama tulikuwa tu kwenye utani, kwa hiyo ulijisikia vibaya, usijali, mimi sikuchukulia serious, nilijua ni utani. Akaniambia nashukuru sana Laya. Aliniita kwa kifupi, maana mimi naitwa Layuni, ilisahau kujitambulisha jamani. Nikasema asante sana bosi. Nilibonyea kidogo kisha nikageuka kwenda. Nilipofika ofisini bado nikawa natafakari, huyu mtu namuona ni mbaba. Mbona ana busara namna hii jamani? Nilikaa nikatafakari sana. Baadaye nikaletewa kahawa na mhudumu wa bosi. Ile kahawa yake ilikuwa nzuri mashallah. Alikuwa akinywa peke yake, ilikuwa tamu sana. Imechanganywa na maziwa fulani hivi. Wakati wafanyakazi wengine walikuwa wakinywa ile nyeusi, ile nyeusi tea. Nikamtumia message nikasema asante bosi, kahawa yako ni tamu sana. Akasema kumbe kakuletea eh? Nikajua labda hajakuletea. Nikasema ameniletea. Akasema okay poa. Bwana, siku ikasogea mpaka jioni ilipofika, muda wa kutoka kazini nikawa nimeambiwa nisiondoke bila kufanya mahesabu, maana kesho yake ni wikendi, hivyo hatutokuwa kazini wote. Pia ilikuwa ni siku ya usafi, ilikuwa Jumamosi ya mwanzo wa mwezi. Akanisisitiza kesho nisirudi ofisini licha ya kwamba wa Jumamosi tunakuja. Ikabidi nimuulize manager, mbona nimesisitizwa nisije kazini kesho au ndo nimefukuzwa kazi? Manager akasema hapana, kesho bosi akasema tupumzike. So unajua leo ukapata kibunda, akishapata kibunda anakuwa mvivu sana huyu. Nikasema kapata wapi? Akasema si unajua ana foundation. Sasa kuna donation zimetoka kutoka Uarabuni huko kama milioni 200. Mungu wangu, nilishtuka. Maana hiyo ni hela mingi. Akaniambia ndio hivyo. Kwa sisi tunazidi kuhangaika na vila kitatu vyetu. Hakika mwenye nacho ongezewa ile one day yes inshallah. Nikasema sawa manager basi. Nikamwambia mimi nasepa. Akasema kwa hiyo unabaki mwenyewe. Nikamwambia utajua mwenyewe. Basi mimi nikabaki nacheka, naye akaondoka huko akicheka. Akanambia bye bwana. Nikasema poa. Basi wafanyakazi wote wakatoweka ofisini, nikabaki peke yangu nahangaika na Google Sheet pale kuweka mahesabu sawa ile weekend nikae kwa amani. Saa 12 ndo namaliza. Natoka hivi kufunga mlango nikasikia gari imepaki pale. Alafu ni ya bosi. Udadeki. Bosi anataka nini jamani? Sema, vipi? Bora hujaondoka. Maana hapa nishasahau funguo, nimesahau funguo yangu ndani. Usingekuwepo leo ningelala nje. Alafu nikirudi sina ufunguo wa kufungua hapa, maana nimeziunganisha zote kwa pamoja. Nikasema pole. Vipi? Ulikuwa ushafika nyumbani? Akaniambia bado. Ndio kwanza nilimpitia mtoto wangu shuleni. Leo kapata likizo ya wiki moja.
Do you believe
Nikasema okay. Nilimfungulia ofisi bwana. Akaingia na kuchukua ufunguo, akatoka na kuniacha nafunga, akawa anaelekea kwenye gari yake huku anauliza maswali.
in
Sasa vipi? Wewe ushamaliza kazi yote?
love?
Nikamwambia ndio.
Crazy.
Akaniambia jitahidi kuwa makini usije ukakosea tena mahesabu.
It
Nikasema nimejitahidi bosi.
could be.
Akasema okay. Basi nilifunga ofisi na mpiga hatua. Akaniambia panda kwenye gari nikudondoshe hapo nyumbani, kwani unapitia barabara hii?
Baby, baby,
Nikasema ndio, tunapita kwanza supermarket pale kununua vitu vya nyumbani, kwa hiyo lazima nipitie huko kwenye mtaa wenu. Akasema okay. Basi niliingia ndani ya gari, kuna mtoto wake wa kiume ndani more. Akaniamkia, nikaitikia tu. Gari ikapigwa moto, kaubaridi kanapiga taratibu, tukaenda mpaka kwenye supermarket moja maarufu mjini. Nikajua nabaki kwenye gari. Akaniambia twende ndani ya supermarket na ujichukulie vitu kadhaa. Nikajisemea moyoni, siwezi nikachezea fursa jamani, siwezi nikachezea fursa mimi.
Can you
Nikashuka na kwenda ndani ya supermarket bwana. Ile tumefika hivi, mtoto anachagua vile vitu vya kula vitamu vitamu. Mimi naye nahangaika na vitu vikubwa vikubwa. Bosi ananiangalia anacheka.
I can't breathe.
Tulipomaliza alilipia kila kitu kila, tukaondoka tukapanda gari au mpaka akanifikisha getini kwetu. Nikashuka nimebeba mizigo ya kutosha. Bosi akasema Lahya, njoo. Nikasogea, akanipa shilingi 30,000, akaniambia itakusapoti weekend.
You really care,
Bosi, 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 umekuwaje? Mbona bosi leo umechangamka sana?
baby.
Nikabaki nimeshangaa. Ndo kwanza nawasha gari alafu huyo akaniacha nimemwangalia. Bosi ananijali na wakati nimefanya kosa nadaiwa na kampuni 900,000 kudadeki.
Even wonder your
Nikasema sijui itakuwa. Nikabeba mizigo nikaingia ndani. Nafika ndani hivi nilipokuwa nakaa dada yangu. Kaza vipi? Umepokea mshahara leo? Nikasema hapana, kwani vipi? Akasema naona mizigo. Nikatabasamu. Nikasema acha tu bwana, mara moja ni kujitunza, ni kujitunza eti. Tukabaki tunacheka jamani. Usiku nikiwa na kata zangu Facebook, niliona comment ya dada yangu kwenye chapisho la bosi wangu huko Facebook. Bosi alikuwa ameposti picha yake na mtoto wake, dada akawa amecomment akamwandikia naweza kuwa mama yake tafadhali, akionekana kama wanafahamiana hivi.
Fantasy, my
Nikasema ngoja nisome bosi kwanza alijibu nini.
only
Nikaendelea kufuatilia pale kwenye replay, nikafungua jibu la ile comment.
desire.
Bosi akajibu kwa mbali unaweza, ila wewe mkorofi sana, upole utaweza kumpiga sana mwanangu, wewe ni mkorofi mno. Mimi nikabaki na shangaa, kumbe bosi alifahamiana sana dada yangu hadi kutaniana. Nikaendelea kusoma. Dada akajibu tena akasema, nipe namba yako nitakupigia tuone kama mimi ni mkali. Na kuwa mkali na watu wakorofi kama wewe, ila si watoto wangu.
Make me fall in love,
Bosi akaweka emoji za kucheka akasema, ushakuwa watoto wako mara hii unafuja wewe Nasma wewe. Dada aliweka emoji pia za kucheka.
darling.
Akamwambia angalia inbox. Nikasema kumbe dada naye anamtamani bosi wangu.
If you touch me one more time,
Nikamuuliza vipi wewe, lakini kumbe unamjua Mr. Jeff, mnajuana?
I might lose my mind.
Dada akauliza kwa nini? Nikasema nimeona utani wako kwenye Facebook.
Baby, it's too
Dada akacheka, tunataniana tu. Ni mtu mzuri sana najali.
much.
Sema mkiwa alikuwa kiwembe kabidi ampe talaka na hajataka kuoa.
Yeah.
Kila nikimuulizaga huwa anadai kwamba hajapata mwanamke sahihi atakayeishi naye, hivyo anasubiri.
Can we go slowly?
Nikasema sasa kwa nini unajipendekeza? Dada akasema nishamtumia namba yangu kwake FB mara tatu, hajawahi kunitafuta, haonekani kutamani kuwasiliana na mimi, sijui anahisi nitamchuna hela.
'Cause I can't take it.
Nikasema matajiri hawa ukiwapenda wanahisi umependa mali zao. Dada akasema kwa kweli? Nikasema ndio. Basi siku ikasogea, Jumamosi, Jumapili ikafika. Jioni wakati nimekaa tu nyumbani, bosi akanipigia simu, nikapokea, nikamsalimia, akasema marahaba, una heshima sana. Alafu mbona vipi sasa, mbona mnaona yatoki?
I can't take it.
Nikasikia moyo wangu umeshtuka, mbona nini?
'Cause I can't
Maana simu za bosi zinanishtua sana, kwa sababu najua nadaiwa.
take it.
Hapa sasa ni kazi. Bosi akacheka akaniambia, nimekuuliza mbona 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 mbona.
'Cause I can't take it.
Sema mbona sasa mbona inabaki mbona?
Give me your
Sema mbona hujajaza zile pesa? Hujajaza pesa za watu wa credit kule kwenye kampuni.
attention.
Watu wa credit ndio nini? Mbona nimejaza kila taarifa niliyopewa mimi? Lakini bosi hiyo sidhani kama ilinifikia mimi. Akasema okay, imekula kwako tena. Na kesho mshahara wako unatoka. Watakuwekea 50,000 na walai. Alisema bosi. Bosi, usiniambie bwana.
'Cause you
Usiniambie nimevuruga tena.
got
Usiniambie nimekosa kwa mara nyingine.
my
Bosi alicheka akaniambia, anyway usijali. Akijaribika kitu utajazia kesho. Mimi niko mjini hapa, nimeona gauni zuri linaendana na bodi lako jamani, linaendana na shepo yako. Vipi nikuletee?
baby.
Nilibaki nashangaa. Bosi ashanipenda tayari. Au vipi? Nilijua hilo ila sikutaka kuropoka. Nikamwambia kwa nini umeamua kuniletea mimi tena? Akaniambia nimeona litakupendeza wewe. Yaani kwa namna ulivyoumbwa na mzigo uliobeba, sipati picha ukivaa hili. Nilitabasamu nikasema bosi, una vituko alafu mimi sipendi utani.
Good
Naogopa kutembea barabarani maana watu wananiangalia sana huku nyuma. Bosi akasema alai, Mungu alikupendelea jamani. Mimi nikacheka. Nikasema bwana sitaki bwana bosi, sitaki.
To
Wewe niletee sawa, ila lisiwe la kubana. Nitaogopa kuvaa mimi. Likiwa la kubana sitovaa.
by
Bosi akacheka. Akasema haya. Basi alikata simu na kuniacha nikiwa na tabasamu. Nilishika tama na kuwaza mambo mengi sana. Unajua yule ni mtu mzima.
on the
Alafu mimi nilikuwa sitamani kuolewa na mtu ambaye sio wa rika langu. Lakini sasa ananijali na vile sielewi, nikajisemea moyoni, Mungu ndiye huamua kila kitu. Mimi siwezi kupingana na mipango yake bwana. Nikatulia. Saa 2 usiku ndo ananitumia message akasema niko karibu na geti yenu hapo. Njoo basi. Nikasema nakuja sasa hivi. Nikatoka nje bwana, alafu nikaenda mpaka gari yake ilipokuwa. Alishusha kioo, akanitazama.
and
Akaniambia sasa mbona nilikutazama hivi jamani? Nikikutazama hivi naona deni langu laki 9 namna linavyoenda.
in
Nikikutazama hivi nawaza deni langu 900,000 jamani.
the street.
Alafu bosi anacheka. Akanikabidhi mfuko ile gauni, maepo ya kutosha. Akaniambia lisipokutosha utakuja nalo asubuhi nitarudisha, maana nimemwambia sina uhakika. Nikasema asante bosi. Akaniambia ya bye. Akawasha gari, akaondosha gari na kuondoka zake. Niliingia ndani ya nyumba yetu bwana, nikaingia chumbani na kujaribu kujipima ile nguo. Walai yule kaka alijua kujua nguo iliyonipendeza. Haifiki hata kwenye mambo ya mavazi aliweza sana, maana mwenyewe licha ya kuwa mkubwa kiumri, lakini alipendelea kuvaa kisasa sana. Nilijitazama kwenye kioo nikasema, huyu bosi amenipimaje huyu? Akajua ni saizi yangu hii, naivaa hii nguo kesho kazini kuna deki.
Fantasy,
Nilivua na kuiweka sehemu nzuri, nikaandaa chakula tukala mimi na dada na mtoto wake dada, alafu tukaenda kulala.
my only
Nikiwa nimelala nikamtumia meseji bosi, nikasema bosi, hilo deni lako utanitoa nalo leo jamani, utanitoa leo na deni lako.
desire. I could take
Bosi akasema ulipe deni langu wewe mtoto.
it
Nikacheka, nikasema ukinifukuza kazi naenda NSSF kule kuchukua hela zilizopo, ndio nitazitumia kulipa deni lako. Bosi akacheka, akaniambia kesho jioni kwenye mshahara wako utashangaa umepokea robo, 450,000 shwa, unaenda na maji. Akasema haya bwana bosi, ila asante kwa zawadi.
Make me
Akasema asante na wewe kwa kupokea.
fall in
Vipi, limekuenea?
love, darling,
Nikamdanganya nikasema hapana, limenibana bwana, yani limenibana mpaka yani nikwambie nimejichora, nitakuletea kesho lirudishe. Akasema okay, pole, nilishindwa kupima vizuri kwa macho, ila haina tabu, tutafuta muda mwingine tutaenda kucheki kama kuna lingine linafanana na hilo.
If you touch
Nikasema usijali baba madeni.
me one more time, I might
Ah, see bosi
lose my mind. Baby, it's too much here.
akasema sawa, umeshinda. Nikasema sawa bosi, basi usiku mwema. Akaniambia okay, uwai sana, ile document ni ya muhimu sana, utaikuta ofisini kwangu pale.
We go
Nilisahau kukutumia jana, inatakiwa saa 1:30 iwe imeshaingizwa kwenye taarifa, maana saa 3 kuna kikao cha bodi.
Nikasema nitajitahidi bosi, ngoja niweke alarm kwanza, asubuhi utaniamsha mapema, utaniamsha mapema, si ndio? Akasema okay. Saa 1, saa 11 nikitoka kuswali nitakuamsha. Nikasema sawa bosi, nitashukuru sana. Akasema usiku mwema. Nikasema na kwako pia. Basi bwana, tulimaliza hivyo, nikatega alamu yangu pale saa 12 kamili, kisha nikalala. Asubuhi saa 12 kasoro niliamshwa na simu yangu ilikuwa inaita. Nikafumbua macho kwa tabu kuangalia hivi bwana, ni simu ya bosi. Akasema bosi bwana, vipi wewe, bado umelala? Amka basi uwahi ofisini. Akasema sawa bosi, nipo naamka. Akasema okay bwana, usilale tena. Akasema haya. Najibu kwa tabu. Akakata simu, kisha akakata simu pale. Nikaiweka simu pembeni, nikaendelea kumalizia vichembe chembe vyangu vya usingizi kudadeki. Baadaye niliamka bwana, ilikuwa bado saa 12 haijafika. Nikaenda bafuni nikaoga vizuri, nikavaa lile gauni aliloletea bosi. Kumbuka ilikuwa jipya, sijalifua, maana ilikuja kwenye karatasi zake. Msije mkasema mtoto mchafu huyu. Msije mkasema mimi ni mchafu, ilikuwa jipya. Wewe ukivaa nguo mpya lazima uifue kwanza. Alikudanganya nani? Nguo mpya ni mpya, hutaki kuitoa harufu eti unaifua. Unaifua kwa nini? Mpya ni mpya bwana. Niliondoka nyumbani mapema saa 12:25. Nilipofika ofisini kwangu, niliwasha kompyuta kisha nilinyooka moja kwa moja kwa bosi kuchukua ile faili. Sikujua yupo, maana gari parking alikuwepo. Na nyuma ambako huwa nilipaki sikuliona. Sasa naingia ofisi ipo wazi. Nikajua labda mfanyakazi, kwa sababu mfanyakazi wa usafi huyo anafunguaga mapema kufanya usafi kabla hatujafika. Nilipoingia ofisini kwake, nikafungua kuchungulia hivi ndani, bosi amekaa kwenye kiti chake anachezea kompyuta. Nikasema ah, kumbe ushafika. Nikasema good morning boss. Kaacha kuangalia kompyuta pale akatazama. Akasema good morning. Alafu kwa akishtuka baada ya kuniona, hali iliyofanya mpaka avue miwani huku mdomo wake akiuacha wazi. Nilijua kinachomchanganya ni lile vazi, gauni ambalo nilivaa lilikuwa limenikaa. Yaani nikaweka na kaushungi kakichokozi kichwani. Nikatazama, nikamwambia bosi, samahani, nataka ile faili nikajaze bosi. Bosi hakunijibu kitu kwanza. Nikasimama kwa woga. Ananikagua. Nikasema bosi, nimefuata document. Bosi akasema hii hapa chukua. Akanyanyua mkono wake pale akanipa document. Akaniambia alafu subiri kwanza. Hivi ili si ndo lile gauni? Anaitazama vizuri hapo. Nikacheka kwa aibu. Nikafunika kichwa changu kwa kiganja. Nikamwambia ndio ndo hili. Akatoka kwenye meza na kusogea mbele anichole vizuri. Akaniambia you are so beautiful. You are so beautiful. Ah, che. Ulikuwa unasema halijakupendeza. Jamani, jamani. Mashallah, umependeza sana.
'Cause I can't take it.
Kuna mambo yasije yakawa mengi hapa. Nikasema bosi, mimi naondoka bwana. Nilisema huku nageuka na kuondoka. Napiga hatua chache kwa taratibu, sitaki aone nyuma kukitikisika. Maana yake nishajua anapenda makalio huyu kaka. Huyu baba mzee huyu anapenda makalio pumbavu zake. Akaniambia kwa hiyo umeletea gauni nirudishe kwa muuzaji ukiwa umelivaa? Nikajibu ndio lichukue. Huku nikicheka. Bosi akaniwahi na kunishika mkono. Yuko nyuma yangu. Akasema nataka kulichukua. Nikamwambia chukua bosi. Nikiwa siamini kama atafanya hivyo. Mara akashika zipu ya gauni akafungua vu. Niligeuka haraka na kumwambia, nikasema wewe unafungua kweli? Akasema ndio nataka nichukue. So ulisema unaniletea nichukue kwa nirudishe niliponunua. Tukatazamana kwa ukaribu machoni. Tukaanza kuzungumza kwa macho. Ushawahi kuzungumza kwa macho na mtu wako wewe? Mnazungumza kwa macho, hakuna anayetoa sauti. Kudadeki. Naona macho ya bosi yamelegea. Navyoona hivyo yangu pia yanalegea. Nikanyanyua mdomo kwa taabu. Nikasema bosi, nifungue gauni please. Bosi akanivuta kwa nguvu mpaka kifuani. Vifua vikagongana. Akanitazama kwa karibu. Midomo imekaribiana msikilizaji. Nikatulia kimya huku natazama macho. Kudadeki. Akaniambia ngoja nifungue.
Ngoja nifungue. Akapenyeza mikono kwa nyuma, akaanza kupapasa kuitafuta zipu ya gauni kudadeki. Akapandisha taratibu kuifungua. Alipomaliza akashusha mikono kwa spidi mpaka akashika makalio yangu na kuyapapasa. Nikasema bosi, jamani niache bosi. Tazama kwenye lips pale. Kudadeki. Yeye anajitoa hivi akanilamba busu la mdomoni. Nilipigwa shoti mwili mzima kwa ulegevu na mdondokea, tukasikia mlango umesukuma ofisi. Tukaachana kugeukiana pale. Tukadua. Hapo mimi nashangaa. Tukaachana kugeukiana mlangoni wote kwa hofu. Ndipo nikakutana uso kwa uso na mwanamama ambaye ni mpishi wa kampuni. Alikuwa amemletea bosi kahawa asubuhi asubuhi. Bosi akawa anazuga pale. Akasema wewe, haya, hizi hapa document ukazijaze kwenye Google Sheet kule ya kampuni. Bosi anazuga. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Ile yule mama mtu mzima anajua kilichotokea. Ukitazama tu machoni lazima, lazima uelewe. Kujumlisha na swala ya bosi ilikuwa imetuna mshedede, unajua mshedede wewe. Nikasema sasa naenda kwa kashifa jamani, mimi nitatangazwa, lazima nitatangazwa kampuni nzima wanijue kwamba mimi sijui nipoje na bosi. Akasema jamani, samahani, samahani sana nimewaingilia. Bosi akasema usijali mama, karibu sana, karibu sana. Bosi anazuga, lakini unazuga kwa mtu mzima, mtu ambaye anaelewa ya mambo. Uweze ukazuga bwana, uweze ukazuga.
My only desire.
Mama akatupatia chupa ya chai, akaelekea mezani. Sema mjambo, alituuliza. Mimi nikasema hatujambo, shikamoo. Akasema marahaba. Akaweka chai mezani pale na kuondoka kama hajui kilichotokea. Nikamgeukia bosi, nikamuuliza vipi, lakini itakuwaje? Bosi akatabasamu, akaniambia usijali, mimi ni bosi wake pia. Nilimwaga na kuanza kuondoka kuelekea ofisini kwangu bana. Akaniambia chukua kahawa bana uende nayo, ile juzi kwani hawakuipenda. Nikamjibu wewe itakuwa tamu sana bana. Nikarudi na kuchukua kikombe kimoja, alafu nikatoka nayo huku nikimwachia akidondosha macho. Ninavyofikiria lazima udenda unamtoka. Udenda unamtoka. Nilipofika ofisini bwana akanitumia ujumbe. Akaniambia hakika nisamehe sana, lakini hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza kuvumilia uzuri wao kufanyia vile. Sitamani kuwa mmoja wa mabosi wenye kashfa ya unyanyasaji wa kijinsia. Nisamehe kama umejisikia vibaya, nifikirie kwa sekunde bwana.
Touch me one more time.
Nitakupigia, nitakupigia, unasikia?
I might lose my mind.
Nikanywa kahawa kwanza.
It
Nikamjibu naogopa. Akasema unaogopa nini?
much here.
Unamwogopa yule mama? Namwogopa yule mama, yule mama anatupikia chakula.
Can we go slow?
Nikasema ndio, atajiuliza mengi. Juzi yenyewe ulimwambia aje kuletea kahawa, lazima alishatuhisi vibaya. Akaniambia usijali, hakuna kinachoharibika, yote nitaisimamia mimi na hautosikia neno lolote lile. Okay, nikasema sawa bosi. Akasema yafanya kazi. Aliniambia nilianza kufanya kazi yangu taratibu, lakini akili ilikuwa imeshahama kwa bosi mazima. Na ilichanganyikiwa na bosi mapema, yani mambo ya sijui kama nilimpendea pesa au vipi, au ukaribu wangu au anavyonijali. Nishapenda ukaribu wake kudadeki. Unajua tu mapenzi yakianza yanavyokuwa matamu. Nilikuwa sijatongozana naye, lakini nishajua kabisa amenipenda. Mimi mwenyewe nilikuwa nishajenga hisia nyingi kwake. Hata angenitongoza ningekubali tu, hata ningemkataa lazima ningeendelea kuwa na uzuri kudadeki. Maana hata nguo yangu ya ndani kudadeki, sijui nisemeje. Eh bwana.
'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. Give me your attention.
Yes bwana msikilizaji, Ilikuwa ni katika sehemu ya kwanza. Simulizi nzuri, simulizi tamu, ni mkasa wa mwanadada. Anasema kwamba bosi wake anamwadhibu kwa mshedede. Bwana, hatujui lile deni 900,000 atawezaje kulilipa Jesse, lakini tumeona tayari wamejenga mazoea, wamezoeana. Bwana, ukizoeana na bosi wako inakuwa ni hatari. Mimi naitwa Uncle G. Kwa leo sina la ziada. 0622968339 nitafute popote pale ulipo, tubonge mawili matatu. Yes bwana. Kwa leo sina la ziada, tukutane katika sehemu ya pili, tuone huyu ataishia wapi na bosi. Simulizi ya kweli, wasikiliza watu wazima bwana, watu wakubwa, weka mbali na watoto. Nikutakie wakati mwema kwa siku ya leo, niseme ya kwamba sina.